Tunaendelea. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Maleko.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 112 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Wizara inayo mikakati mbalimbali ya kuhakikisha vituo vya huduma vya ustawi wa jamii na shughuli za maendeleo ya jamii vinapata hati miliki za ardhi. Moja ya kati ya mikakati hiyo ni kutenga bajeti ambapo katika mwaka huu wa fedha 24/25 wizara imetenga shilingi milioni 75.7 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya vituo 29 wizara vituo 15 vimefanikiwa kupatiwa hati miliki na maeneo mengine 14 yapo katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa upatikanaji hati hizo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maleko.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni upi mkakati maalum wa wizara kuhakikisha maeneo ambayo bado hayajapata hati miliki yanaweza kupimwa na kupatiwa hati miliki ili kupunguza uvamizi kwenye maeneo hayo? Swali la pili, kwa kuwa maeneo mengi bado hayajaendelezwa, je, ni upi sasa mpango jumuishi wa wizara kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanatumika vyema kwa ajili ya jumuiya zinazozunguka maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mateko kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, serikali imetenga shilingi milioni 75.7 kwa ajili ya ukamilishaji wa hati miliki hizo ndani ya mwaka huu wa fedha. Swali lake la pili, serikali ina mpango jumuishi wa kuhakikisha maeneo yote ambayo yanazunguka jamii kuna vituo vya afya, vituo vya kulelea watoto, mashamba darasa na viwanja vya kuchezea michezo ili kudhibiti viwanja hivyo visivamiwe. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa changamoto ya ukosefu wa hati miliki na uzio katika maeneo haya ya wazee imekumba makazi ya wazee Nunge, Vijibweni, Kigamboni, hali ambayo imeleta mgogoro mkubwa baina ya wananchi na maeneo yale. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufuatana na mimi kwenda kuona changamoto iliyopo makazi ya wazee ya Nunge Kigamboni?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kisangi kama ifuatavyo. Niko tayari kufuatana na wewe nitapomaliza bunge hili kuhakikisha kuona utaratibu mzuri wa Nunge ili tuweze kukarimisha vizuri na kutengeneza kwa ajili ya wananchi wetu. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri. Wizara ya Mali.